Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa Islam, tukiwa katika mwendelezo wa maudhui zetu mbalimbali, tukiwa na lengo la kutanabahishana, kufundishana na kuelekezana mambo ya msingi katika dini yetu. Leo insha Allahu Taala kwa dakika chache nitakuwa nanyi katika kuendelea kukuelezeni hatari na ubaya wa mtu kuingia katika kundi chafu la Kiwahabi. Na katika maudhui yangu ya leo nitakuonyesheni hatari ya watu hawa, kama nilivyosema mara nyingi huko nyuma kuwa watu hawa miongoni mwa sifa yao ni kuwa hawaogopi kusema uongo, lakini pia ni watu wa kukurupuka na ni watu ambao mara nyingi hudhamiria, hasa hukusudia kwa makusudi kupotosha umma, na lengo lao kubwa na ajenda yao kubwa duniani kote ni kuwavuruga Waislamu na kuwafanya wachukiane, wasipendane tena, baba mdharau mwana na mwana mdharau baba, watu wasisemeshane, wakufurishane, watengane, wapigane, wauane. Hilo ndo lengo lao kubwa. Hili ni pote lililochomoka kutoka kwenye Uyahudi, lakini limejivika sura ya Uislamu. Sasa miongoni mwa watu ambao wanasikilizwa katika mawahabi ni mtu mmoja ambaye anaitwa Uthman Khamis. Huyu Sheikh Uthman Khamis ambaye ni Mkuwaiti, ni katika mijitu miongo na mipotoshaji na katika mijitu ambayo ina chuki na Ashaira. Lakini hapa leo nataka nikuonyeshe jinsi mtu huyu alivyoaibika na jinsi mtu huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyomuonyesha kwa umma kwamba huyu mtu ni muongo. Huyu mtu aliulizwa, huyu Uthman Khamis aliulizwa kuhusu suala la maulidi. Basi alipoulizwa akaanza kuropoka kama ilivyo kawaida ya watu hawa, wanachukia sana maulid, na wao hawachukii vikao vyovyote vya shari vinavyofanywa duniani, hawachukii, lakini maulidi wanayachukia kweli kweli. Na hata kama watakuwa wanachukia vikao vya shari vinavyofanywa duniani vya aina yote, lakini sio kama wanavyochukia maulidi. Wanavyochukia maulidi, wanavyochukia kutajwa mtume na kusifiwa na watu kupeana mauidha na kuungana, watu wakapendana, wakapeana sadaka. Jambo hili linawauma sana. Sasa huyu bwana alipoulizwa akaanza kuropoka. Kwanza akaanza kusema ile kanuni kwamba lao ingelikuwa maulidi ni kheri basi wangelitutangulia masahaba, kanuni ambayo hata wao wenyewe hawa hawaifuati na wana mabidaa chungu nzima, na tumeshauliza maswali siku nyingi kuhusu mabidaa hayo, wanazinguka tu huku wanaenda huku, hawatujibu. Lakini hilo tuliachie. Akaja kwenye nukta ya pili sasa. Sasa hapa katika hii nukta ya pili ya huyu bwana ndo utadhihirikiwa na uongo wa hawa watu, lakini pia utadhihirikiwa na tabia ya kukurupuka ya hawa watu. Akasema Uthman Khamisi kwamba katika nukta yake ya pili kwamba kama ingelikuwa maulidi yanafaa basi tungelipata hoja kutoka kwa wanachuoni ambao ndio kigezo chetu. Akataja mtiririko sasa wa wanachuoni ambao hatujapata wao wakijuzisha maulidi, wakisema kwamba maulidi yanafaa. Lau tungelipata kauli kutoka angalau kwa mmoja katika wanachuoni hawa ambao ndo kigezo chetu, basi ingelikuwa ni dalili ya kwamba maulidi yanafaa.
يقول حكم الاحتفال بالمولد النبوي قاعدة، لو كان خيرا لسبقونا إليه. لسنا يعني أكثر حبا للنبي صلى الله عليه وسلم من أصحابه، ولسنا أكثر حبا للنبي من التابعين، ولسنا أكثر حبا للنبي من الأئمة المتبوعين. ما نقل عن أحد منهم أبدا، لا عن الصحابة ولا التابعين ولا أتباع التابعين ولا الأئمة المتبوعين، لا عن الإمام أبي حنيفة ولا عن الإمام مالك ولا الشافعي ولا أحمد ولا سفيان الثوري ولا الزهري ولا البخاري ولا مسلم ولا عروة ولا سفيان الثوري ولا الأوزاعي. ما القدوة غير هؤلاء؟ هؤلاء قدوتنا.
ولا ابن حجر ولا الذهبي ولا ابن كثير ولا ابن تيمية ولا ابن عبد البر ولا الخطيب البغدادي، ما بقي. من من علماء المسلمين من سلفنا الصالح من القرن الثامن وانت نازل احتفل بهذا؟
Sasa hapa kuna vitu viwili vimedhihirika. Unajua, unapozidi ubaya mwisho unajitafuna mwenyewe. Unapozidi kuwa mbaya mwisho wa siku unajitafuna mwenyewe. Hapa kuna vitu viwili vimedhihirika. Kitu cha kwanza, imedhihirika kwamba huyu bwana ni muongo na anakurupuka. Lakini jambo la pili ni kwamba huyu bwana amehalalisha maulidi bila yeye mwenyewe kujijua. Haya, ni vipi amekurupuka na ni muongo? Ni muongo na amekurupuka kwa sababu katika orodha ya wanachuoni aliyowataja kwamba hawajajuzisha maulidi, hawajayataja maulidi na kusema kwamba yanafaa, akamtaja Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah.
ولا ابن حجر ولا ابن حجر ولا ابن حجر.
Sasa huu ni uongo. Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, Sheikhul Islam, ameyatetea maulidi na amejuzisha. Ukisoma kitabu Al-Hawi lilfatawi cha Al-Imam Suyuti rahimahullah, juzuu ya kwanza ukurasa wa 229, anasema waqad suila Sheikhul Islam Hafidhul Asr Ibn Hajar an amali al-maulidi faajaba bima nassuhu aslu amali al-maulidi bid'a, aslu amali al-maulidi bid'atun lam tunqal an ahadi min as-salafi as-salih min al-quruni ath-thalatha, walakinaha ma'a dhalika qad ishtamalat ala mahasin wa ضدها, faman taharra fi amaliha al-mahasina wa tajannaba ضدها kana bid'atan hasanatan wa illa fala. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar, anasema Imam Suyuti aliulizwa Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah kuhusu maulid, akasema kwamba asli ya jambo la maulid ni kwamba halikuwepo wakati wa Mtume wala zile karne tatu, lakini jambo hili limekusanya maulid kwa maana ya watu kukusanyika, ndo tunavyozungumza sisi. Mawahabi wao wakizungumza maulidi sijui wanazungumza kitu gani, lakini sisi tunaposema maulid ni watu kukusanyika wakamswalia Mtume, wakaeleza sira ya Mtume, wakakumbushana mambo yanayohusiana na Uislamu na mambo mazuri, wakatengeneza undugu na kuimarisha undugu wao, wakatoa sadaka, wakalishana sadaka na mambo kama hayo mazuri. Sasa anasema Ibn Hajar, hili jambo limekusanya mambo mazuri ndani yake, na wakati mwingine kunapatikana watu wakorofi wanafanya mambo ya ovyo ovyo, na hivyo ndivyo lilivyo kila jambo. Jambo kuwa ndani yake kuna watu wakorofi wengine hulifanya vinginevyo, haina maana kwamba lile jambo liwe haramu. Natoa mfano, hata katika swala kuna watu wanaingia msikitini hawana udhu, kuna watu wanaingia msikitini na majanaba yao wanaswali, kuna watu wanaingia msikitini lengo lao ni kwenda kuiba mle, anaingia kisha anakata swala anaenda kuiba. Sasa huku hiki kitendo cha baadhi ya watu kwenda msikitini wakawa wanafanya matendo mabaya, haina maana kwamba watu wasiswali. Swala la kuswali ni swala baya kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaenda kufanya mambo mabaya. Au mfano ikatokea leo ukajengwa msikiti, watu wakawa wanafanya vurugu, wanaswali sivyo, wanafanya vitendo vya ajabu kwenye msikiti, haina maana kwamba tena misikiti yote watu wasiswali kwa sababu kuna msikiti mmoja huku watu wanafanya mambo yaliyokuwa sio. La. Au mfano hayo mashindano ya Qur'ani, kuna watu waweke mashindano ya Qur'ani hapo, alafu kwanza liye kwa disco kidogo, waje wasanii waimbe, watu wakae uchi, wafanye, ndo mashindano ya Qur'ani hayo. Halafu wengine huku wanafanya mashindano ya Qur'ani mazuri. Haina maana kwamba tena tuache kufanya mashindano ya Qur'ani kwa sababu kuna mashindano ya Qur'ani fulani yamefanywa vibaya. Kwa hiyo ikitokea baadhi ya watu wakifanya mambo mabaya katika maulidi yao, haina maana kwamba tena maulidi yatakuwa ni haramu kwa sababu kuna baadhi ya watu wanafanya mambo yaliokuwa hayatakiwi. Hii si taratibu, hii si kanuni. Kanuni kwamba watu waliofanya vurugu katika jambo sahihi watachukuliwa hawa watu wa kwamba wao wamefanya vurugu, lakini haliwi lile jambo lote tena ni haramu kwa sababu watu fulani walifanya kosa katika jambo fulani. Kwa hiyo Ibn Hajar rahimahullah anasema kwamba hapa kwenye maulidi amekusanya mambo mazuri, na wakati mwingine kuna baadhi ya sehemu, baadhi ya watu wanafanya mambo mabaya. Sasa akasema kwamba yule atakayefanya Maulid akafanya vizuri na yale mambo mazuri akayachukua, akajiepusha na yale ambayo ni mambo mabaya mabaya siyafanya ndani ya maulid, itakuwa maulid ni bid'a nzuri, ni jambo ambalo zuri kabisa, halina tatizo. Na vinginevyo mtu akiingiza katika maulid mambo ya haramu, ndio itakuwa maulid hayafai. Akaendelea Ibn Hajar rahimahullah kutoa dalili. Anasema Imam Suyuti ananukuu, qala waqad dhahara li takhrijuha ala aslin thabitin wa huwa ma thabata fi sahihaini min anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qadima al-madinata fawajada al-yahuda yasumuna yawma ashura fasalahum faqalu huwa yawmun aghraqa Allahu fihi fir'aun wa najja Musa fanahnu nasumuhu shukran lillahi ta'ala. Anatoa dalili hii Ibn Hajar kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina aliwakuta Mayahudi wanafunga siku ya Ashura, akawauliza kwa nini mnafunga? Wakasema siku kama hii Allah alimwangamiza Firauni akamwokoa Musa, kwa hiyo tunafunga kwa kusherehekea, kwa kushukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumbukumbu yetu hiyo. Kwa hiyo akasema Ibn Hajar, fayustafadu minhu fi'lu shukri lillahi ta'ala ala ma tafaddala bihi fi yawmin muayyan min isda'i ni'matin au daf'i niqma wa yu'adu dhalika fi nadhiri dhalika al-yawm min kulli sana. Washukru lillahi yahsulu bi anwa'i al-ibada kasujudi was-siyami was-sadaqa wat-tilawa. Wa ayu ni'matin a'zamu min ni'mati buruzi nabii sallallahu alayhi wasallam. Anasema kwa hiyo kitendo cha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema aliyowapa watu, fadhila zake katika siku maalum ambayo ikawa inajirejea ile siku kama ile katika kila mwaka, jambo hilo ni jambo zuri na linapatikana kwa namna mbalimbali, kwa watu kuswali, watu kufunga, kutoa sadaka. Kwa hiyo anasema Ibn Hajar kwamba hadithi hii ni dalili, kitendo hiki ni dalili kwamba Mtume aliridhia jambo hili, naye Mtume akawaamrisha masahaba kufunga naye pia. Kwa hiyo ni dalili ya kwamba kuonyesha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya tukio maalumu. Kwa hiyo siku ile ikawa inajirudia katika kila mwaka. Sasa wao Mayahudi wakawa wanafunga kwa kusherehekea, kushukuru neema hiyo ya kuokolewa Nabii Musa. Kuna sisi tunafanya aina nyingine ya ibada, kwa sababu muhimu ni kuadhimisha ile siku. Mtume hakufungamanisha kwamba lazima iwe ni kufunga tu. Ndo anasema Ibn Hajar, kushukuru kunapatikana kwa ibada tofauti tofauti. Kunaweza kukawa ni kufunga, jambo ndo lile lile moja, kushukuru. Kunaweza kukawa ni kufunga, kunaweza kukawa ni kutoa sadaka, kunaweza kukawa ni kuswali na mambo mengineyo. Kushukuru kunaweza kukawa ni kwa kusujudu, kushukuru kwa Allah, ukasujudu ukamshukuru Allah, ukafunga, ukatoa sadaka, ukasoma Qur'ani, mkafanya mihadhara, mambo mbalimbali ya khairi. Sasa ndo akauliza Ibn Hajar, na ni neema gani kubwa zaidi iliyodhihiri kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuliko neema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa Mayahudi walishukuru kudhihiri kwa Nabii Musa, kuokolewa kwa Nabii Musa, sisi vipi tusishukuru kudhihiri kwa neema hii ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku kama hii? Kwa hiyo wao waliadhimisha hii siku kwa kufunga, lakini muhimu ni kuonyesha shukrani kwa Allah, iwe kwa kufunga, iwe kwa ibada yoyote ile. Ndivyo alivyosema Ibn Hajar. Kwa hiyo hapa nataka kusema kwamba Uthman Khamisi ni muongo kwamba Ibn Hajar hajatetea maulidi. Lakini pia vile vile katika watu waliowataja Sheikh Uthman Khamisi ni Ibn Kathir. Lakini Ibn Kathir ni katika wanachuoni ambao wameashiria kwa 95% kukubali maulidi. Na hilo nalisema kwa sababu ukisoma kitabu Albidayatu wan Nihaya cha Ibn Kathir juzuu ya 13 ukurasa wa 160, utapata anasema, utapata Ibn Kathir rahimahullah anamsifia Malikul Muzaffar. Huyu alikuwa ni mmoja katika watu ambao wanafanya ni watu manake wenye nguvu ya kimadaraka na uwezo mkubwa pesa.
Alikuwa akifanya huyu mtawala alikuwa akifanya maulid makubwa sana. Ibn Kathir akamsifu. Katika kumweleza kwake Ibn Kathir huyu mtu alisema kana ya'malu al-maulid ash-sharif fi Rabi'i al-awwal wa yahtafilu bihi ihtifalan ha'ila wa kana shahman shuja'an batalan aqilan aliman adilan rahimahullahu wa akrama mathwa. Angalia, Ibn Kathir anamueleza huyu Malikul Mudhaffar ambaye alikuwa anafanya maulid makubwa, mikusanyiko mikubwa ya maulid. Anamueleza, anasema huyu mtu alikuwa anafanya mikusanyiko mikubwa ya maulid na alikuwa, anasema alikuwa shujaa, hodari, mwenye mtambuzi, mwanachuoni, mwenye akili, muadilifu. Sifa zote hizo anamsifu nazo. Kama Ibn Kathir angelikuwa anaona kwamba maulid ni haram, basi katika kumweleza kwake angelisema huyu mtu bwana alikuwa mwanachuoni, jasiri, hodari, mwenye akili, shujaa, lakini alikuwa anakosea, anafanya maulid makubwa. Hili ndio jambo baya alikuwa analifanya. Lakini Ibn Kathir kaiweka suala la kumweleza kwamba alikuwa anafanya maulid makubwa katika mwendelezo wa kumtaja vizuri, kwamba alikuwa anafanya maulidi makubwa huyu mtu Malikul Mudhaffar, na alikuwa mwadilifu, mwanachuoni, mshujaa, jasiri, mwenye akili. Yote haya anamsifu. Kama ni wazi haya maelezo kwamba Ibn Kathir hakuona kwamba hili jambo alilokuwa analifanya huyu mtu ni jambo baya. Kwa
ولا ابن كثير ولا ابن كثير ولا ابن كثير ولا
jambo jingine la msingi hapa ni kuwa huyu bwana ameyahalalisha maulid bila ya kujijua. Kwa sababu gani? Kwa sababu alisema kwamba hawa ndo vigezo vyetu, yani wanachuoni hawa ndo vigezo vyetu. Ingelikuwa hawa imepatikana hoja kwao kwamba amehalalisha maulid, basi kungelikuwa na dalili ya kwamba hili jambo linafaa. Hawa ndo vigezo vyetu. Anasisitiza kwamba hawa ni kudwa, kigezo chetu, hawa ni kigezo chetu.
من القدوة غير هؤلاء؟ هؤلاء قدوتنا. من القدوة غير هؤلاء؟ هؤلاء قدوتنا.
Sasa kama ni hivyo, basi hapa tayari ameshahalalisha maulid, kwa sababu tayari Ibn Hajar kishamtaja na kwamba ndo kigezo chetu, na ni kweli ni kigezo, ni mwanachuoni ambaye ni kigezo, kwamba ni hoja. Basi yeye kwa kuwa amesema kwamba hawa ndo vigezo, kungelipatikana kauli ya kuhalalisha kwa hawa na kusupport maulid, ingelikuwa ni hoja. Basi tumeshapata ni hoja, Ibn Hajar kakubali katika hiyo orodha aliyoitaja. Kwa maana yake sawa, yatakuwa maulidi ni sawa tu, yana hoja na yameelezwa na mtu ambaye ni kigezo chetu kwa mujibu wa maneno ya huyu bwana. Yeye ndo hakujua tu kwamba Ibn Hajar kakubali maulid, kukurupuka. Bas ndo kilichotokea hapa.